Unaona sasa mwaka huu mazao ni mengi, zile kule ni alizeti. Ona mahindi yote haya, viazi hivi hapo mnalima eh? Mwaka huu huenda njaa isiwepo bana. Mungu amesaidia. Lakini niliona sio vyema tuongelee kule shambani nilipokukuta unakatakata mahindi kule. Nikaona ukiwa nisindikiza sasa ndo ni kiseme hiki nacho kinanipa utata. Mzee, siku zote umekuwa ukimlani, yani ukilani makanisa haya, makanisa ya Efata, haya makanisa ya EAGT Assemblies of God, kanisa la Katoliki, AIC, Anglikana, Lakini mbona hata wanao wengi zaidi ya wanao wote, hakuna mtoto wako ambaye namkuta mtaani anatembea siku za Jumapili, Ijumaa, Jumatano, utawakuta hapo kanisani na wanasali kwenye makanisa hayo hayo.
Katoliki, Sabato, Anglikana, nini yote hayo.
Labda vipi wewe kwa labda mfano wakiwa mle kwenye yale makanisa wanakukera, wanakuumiza, au unajisikia faraja na furaha wakiwepo pale, wakati hayo makanisa waliomo unayalani, unajisikieje wewe kitu unachokilani alafu unamwona mwanao anapotoka? Labda hebu tusaidie hapo.
Kwanza sikiliza, kwanza sikiliza. Mimi yale sio kwamba nayalani, ila jinsi yalivyofundishwa hayakufundishwa kwa uhalisia unaotakiwa yawe. Unaona, Assemblies ni mali ya serikali, Katoliki ni mali ya serikali, yote haya ni mali za nini? Za serikali. Unaona, sasa wamegeuza eti kwa mali za nani? Za Mungu. Si kweli hata kidogo. Hizi sio mali za Mungu, zile ni za serikali, zile ni za wenyewe. Na ndio maana utakuja kukuta kwa mfano Assemblies ilitokea huko Marekani, yaani ile ni mipango tu, ni mipango tu ambayo imekubalika na watu. Sasa sisi kanisa katika Afrika tunaoenda hadi huko Ulaya, tunataka kuwafanya watu wapate kuelewa kwamba hayo sio makanisa, ila yeye mtu ndio nini? Ndio kanisa. Sasa kwa sababu watu hawajakielewa hiki, ndio maana wanajaribu kuona kwamba sisi tunalani, sisi tunatukana, sisi tunafanyaje. Vile ni vyombo halali, ni vyombo tu halali. Sasa basi, ninachotaka kusema ambacho wanangu na mimi mwenyewe nilitumika hivyo hapo nyuma, nilijua hayo ndio makanisa, nikifanya yanavyotaka mwenyewe ndio Mungu ametaka. Kwa sasa nina huzuni kubwa sana. Hebu ngoja nikuulize hivi, kwa mfano tumchukulie huyo tajiri huyo nani, Mage,
Mage
ahame hapa, auze kabisa, aende kwingineko, halafu waje watu waanze kufanya eti usafi kwake, wapande maua eti wanapanda kwake. Hebu niambie, hivi watakuwa wanamtumikia nani? Mage au wanamtumikia? Panapendeza
Kwa akili yangu fupi na ya kutokufikiria haraka haraka, mimi naweza nikasema wanampendezeshia Mage.
Kwa vile ni nini sasa? Kesha hama yuko Dodoma. Makao makuu.
Sawa, ni kwa Mage, lakini umesema ameshahama. Okay, sasa wewe unasemeje sasa juu ya hili?
Mimi ninachokisema, hawa walimu wetu wanatufundisha Mungu yule sawa na kile kipindi cha Pentekoste waliondoka watu wakaenda kusema hivi, tumemuona Mungu kule Israeli. Na walimu wetu wanatufundisha Mungu yule. Mungu yule ukitaka kuingia kanisani nawa miguu, angalia kibla, eti sijui ufanyeje. Makanisani ile hata leo unaingia, kuna kabakuli pale, unapotaka kuingia unachovya, unaangalia, unafanyaje maji. Zamani ukiingia mle bila kunawa unakauka. Sasa kuna mambo mengi uje tuchukulie hili kwamba kesha hama. Ndio maana mi watoto wangu wanapofanya haya mambo yaliyo wanaenda kufanya kwenye hame. Sasa Mungu pale hayupo wala hahusiki na hayo tena. Unaona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa napenda kusema ni kweli kazi ni ngumu, ila tuziangalie upya, tusitembelee mazoea tu. Mtume Muhammad anasema kwamba wanatembelea yale walioyakuta.
Mtume Muhammad anapinga sana hii hali ya kutembelea mazoea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi, jitahidini kuzirudia hizi dini zenu. Kuna kamsemo kule wasomi wanasema hivi, unaweza ukakokotoa hesabu sawa sawa, wewe ukakokotoa kabisa, kumbe ule mkokotoo, ile fomu unayopitia sio ya swali. Na kuna msemo mwingine unasema, wenzetu wanasemaje, you can walk right in the wrong way. Na nyinyi siku hizi you are walking right in the wrong ways. Unaona? Oh, tunaangalia kibla, sijui tunafanyaje. Oh, eti kuna wachezaji waimbaji wa Mungu. Kuna waimbaji wa Mungu siku ile. Oh, hayo ni makanisa. Makanisa yako wapi unasonta hayo? Eti ninaingia kanisani, natoka kanisani. Hayo yalikuwa ya zamani, ndio kulikuwa na mahekalu, kulikuwa na masinagogi, sio leo.
Lakini
Sio leo.
Mzee Mbwiga, lakini Mzee Mbwiga, kumbuka kwenye masuala haya ya hesabu kuna kitu kinasema kwamba A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C.
Keshahama.
Kwa hiyo C inaweza ikawa ni sawasawa na A.
Sawa.
A.
Hapo hatuwezi kukataa. Maana A ni sawasawa na B. Na huyu B yuko sawa na nani? Na C.
Na C.
Kwa hiyo A atakuwa sawa na yeye na nani?
Huyu
Na C.
Na C.
Hapo ni sahihi, lakini sio hii Mungu yule wa hekaluni. Sio huyu Mungu tuliye naye. Sisi Mungu tuliye naye tunatembea naye hapa.
Kwa hapo hutaki kuamini kwamba kwa hiyo wale watoto wako wanaomtumikia wanaotumika ndani ya kanisa labda la mtume na nabii Gwajima, si wanafata yale ya Gwajima?
Wanaotumikia mafundisho ya zamani.
Kwa hiyo na wenyewe ni wa Gwajima, na Gwajima ni wa Mungu, na Mungu yuko ndani ya Gwajima, na hawa wanao wataingia kwa Gwajima wote watakuwa ni wa Mungu Mungu tu.
Sikiliza basi nikwambie, hiyo iko sawa, lakini je, yale mafundisho yale ya A ndio haya ya B? Mungu tuliye naye leo yuko hapa, hayuko huko kanisani eti wanajenga makanisa.
Gwajima haya, Gwajima A, Elisha B mwanao anayesali mle, wanayofundishwa si
Sasa wanafundishwa ya zamani, tunataka waelewe kwamba Mungu yuko hapa. Kwa hiyo hapo ile sawasawa yako mimi naikataa, sio sawasawa.
Sasa wewe hayo maandiko yako yakuwa yanabadilika, imekuwa jamani,
Maana haya subiri, haya wanayofundisha ni ya zamani.
mimi ni mzee wangu
Eti unanawa maji ndio uingie. Sasa ukinawa maji, si zamani ndio walikuwa wakinawa maji.
shida na wewe naye mzee.
Ukiingia hekaluni hujanawa unakauka. Leo je, ukiingia humo bila kunawa utakauka?
Sasa wewe na wewe tatizo lako, yani kwa Mungu huwaga hakuna kupitwa wakati, sawa?
Yalishapitwa na wakati hayo.
Hayo maagano wewe kwa Mungu penye
Hebu fanya hivi, fanya hivi. Utafute tatizo lako, unakuja haraka haraka. Tafuta muda mzuri tuje tuangalie Mungu kipindi cha kale. Sisi tuna agano, tunasema agano la kale, na Mungu kipindi hiki sisi tunasema agano jipya, ambalo nyinyi wengi siku hizi mumeshaacha, mumefuata sijui sabato, sijui eti vinini hayo ya
Kwa sasa wanasema jifunze kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikisahau ili agano la kale nikaliweka pembeni nikaanza kujifunza tu jipya, na waliofanikiwa kina Selemani wako kule, akina nani wako kule, kina Ayubu, wote ni agano la kale. Tatizo lako wewe mzee, tatizo lako wewe mzee, huwaga unavipinga vitu vingine ambavyo vinaonekana vya sawa.
Angalieni, mtakokotoa hesabu. Mtakokotoa
A ni sawa sawa na B ni sawa sawa,
na B sikatai. Hapana.
Gwajima na waumini wake sawa, Josephat mwingine na waumini wake, wote wale ni wa Mungu. Hakuna mtu anayemtumikia Gwajima hapa.
Kwanza ukiwakusanya wale wanapingana vibaya mno, hata ngumi wanapigana wale.
Hilo nakuachia wewe.
Aya,
Fikiria tu. Wewe fikiria A
wewe umeniachia A sasa na B, B sasa na C, na mimi nakwambia hivi, you can walk right in the wrong way.
na B, kwa hiyo C tuachie wasomi. Mimi hayo sielewi, form 4 zenyewe failure za shida tu.
Aya bwana, sasa wasalimie, tutaonana, shughuli njema basi.
Haya mzee wangu, ngoja niwahi huku.
Aya, ngoja nami nirudi.
Nitakuja siku nyingine.
Aya, na huko juu kuna kitumbili kimoja kinatusumbua sumbua.
Haya bwana.